Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa ni miongoni mwa watu wenye afya njema. Wapo wengi walitamani kuwa kama sisi na wakayapanga mengi, lakini leo kwa iza yake Mwenyezi Mungu na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala hawako kama sisi, wako katika vitanda wamelala. Lakini ndugu zangu Waislamu, siku ya leo nilichokusudia kukifikisha kwetu sisi au kwa jamii ni jambo la kuhusiana na ndoto. Hili jambo la kuhusiana na ndoto nalo linaleta mkanganyiko mkubwa katika jamii. Ndoto leo zimekuwa ni sababu, baadhi ya ndoto zimekuwa ni sababu ya magomvi kati ya watu na watu, ilhali sisi katika sheria ya Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema arruya min Allah, ndoto inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhilmu minashaitani, na njozi inatokana na shaitani. Bilasafi shadidi, kwa kutokuwa na ilmu ya ndoto leo umeleta mtihani mkubwa ndugu zangu. Tukianza na kuzungumzia ndoto, ndoto ni nini? Ndoto ni lile tukio lenye mwanzo au ni ile historia yenye mwanzo, kati na mwisho anayoiota mja wa Mwenyezi Mungu au anayoiota mwanadamu wakati amelala. Hiyo ndiyo ndoto. Narudia, ndoto ni lile tukio analoliona mwanadamu, yaani ni yale matendo anayoyatenda mwanadamu, lakini matendo hayo yana mwanzo wa tukio, yana katikati ya tukio na yana mwisho wa tukio. Hii ndio maana ya ndoto, lakini analolipata hayo matukio yanatokea yeye akiwa amelala. Hii ndiyo ndoto. Lakini alhilmu, sisi kisheria, alhilmu kwamba njozi ni nini? Ni yale matendo anayoyaona mwanadamu wakati amelala, lakini yanaweza yakawa yana mwanzo, katikati yasiwe nayo, na wala mwisho wake mtu usiwepo. Kwa mfano, labda niseme zote maana mbili. Nikianza maana ya ndoto, mtu anaota baba yake amekuja, akamsalimia, akacheka naye, akamwambia fanya kadha, basi anaye akawa amefanya au hakufanya. Hilo ni tukio ambalo limekuwa na mwanzo, katikati na mwisho. Lakini njozi na yenyewe mfano wake ni sasa na mtu analala anaota amepanda gari anaenda Kariakoo. Kabla hajafika Kariakoo kaibukia kijijini kwao. Mara hajafika yuko kijijini kwao, anatembea katika njia, anajikuta yuko baharini, anajikuta yuko wapi. Haina stori maalumu au mwelekeo maalumu wa kumwelekeza yeye, labda hapa unafanya nini. Kwa hiyo naomba tutambue leo ndugu zangu kwamba ndoto ina maana maalumu na kisheria, kwamba ndoto siku zote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndoto siku zote inatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini njozi inatoka kwa sheitani. Sasa kuna matukio mawili, naomba niseme kuna ndoto za namna mbili. Ndoto ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza au mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayoizungumza akasema, minallahi, inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni ndoto ambazo zimeotwa mtu ameziota katika nyakati mbili. Wa kwanza kabisa, yeye akawa amelala akazinduka, akaiota ndoto hiyo alfajiri ya kwanza au alfajiri ya pili. Ndoto yoyote inayootwa katika alfajiri, ndoto hiyo ina maana na ndoto hiyo inatafsiriwa Na ina tafsiri nzuri kabisa na wala hazina mashaka. Lakini pia ndoto ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo sio hilmu, ni ile ambayo ameiota mja baada ya salatu dhuhri. Swala ya dhuhri imeadhiniwa, baada ya kuadhiniwa salatu dhuhri, basi akasali, ama amepata taamu yake, amepata chakula chake, akaenda kujipumzisha katika mwili wake, akalala pale, akaota chochote au akaona chochote, basi ajue hiyo ni bishara imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni taarifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kinyume cha hapo, zinazobaki zinakuwa ni ndoto zisizokuwa za kisheria. Kwa mfano, wanaolala wakaota kuanzia mwanzo wa usiku, ameota au saa 7 ya usiku akawa ametokewa na tukio la aina yoyote pale ndoto akawa ameota, ile ndoto sio ndoto, ile inaitwa njozi ambazo tunasema mina sheitani, zinatokana na sheitani. Ama ndugu zangu, ninapenda nikumbushe kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanayoleta fitina. Leo kuna baadhi ya watu wanatafsiri ndoto tofauti na sheria inavyosema. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wakiota ng'ombe albaqara, awe ni wa kiume au athauru, awe ni dume, awe ni albaqara ni ng'ombe jike, athauru ni ng'ombe dume. Hawa wote, kila aina ya ng'ombe unayemuota, tambua kwamba ana maana na ana tafsiri sahihi, anakuonyesha kutokana na mwaka unaofuata. Tukitaka rejea, turejee katika Qur'ani ambayo katika suratu Yusuf natumai Allah subhanahu wa ta'ala kaelezea namna gani mfalme alivyoota maswala ya ng'ombe saba wanawala ng'ombe wako ndefu, na ng'ombe wako ndefu wanawala ng'ombe saba wanene, ng'ombe saba wanene wenye afya wanawala ng'ombe saba wako ndefu, na ng'ombe saba wako ndefu wanawala ng'ombe saba wanene. Na haruma jara, na kule mbele ikawa imeendelea. Lakini Mungu alitafsiri nini, au Nabii Yusuf alayhi salamu alitafsiri nini kutokana na ndoto? Kwa hiyo ndugu yangu, ili utafsiri kama ni jini, kuna maana. Kama unataka kutafsiri ndoto hii ni jini ambaye amekuandama, unapomuona ng'ombe anakukimbiza, unapomuona ng'ombe anakufata, ili ujue ni jini, iwe ni iko nje ya tafsiri tuliyoizungumza, tafsiri ya ndoto, iwe nje ya alfajiri au iwe nje ya wakati wa kailula. Hapo ndo tunaweza tukasema kwamba ndoto hiyo ni ya kisheitani, na huyo ni sheitani ambaye anakuandama wewe na anatakiwa kutolewa katika mwili wako, la sivyo atakuandama na kukuvurugia mambo yako. Lakini hiyo ni moja katika masuala ya ndoto. Lakini watu wengi wanatafsiri wanapoona mtu akaota ndoto ameota ng'ombe, watu wengi wanatafsiri moja kwa moja kwamba ndoto hiyo ni jini huyo amekuandama. Hapana, sio jini, bali tizama nyakati. Nyakati ndizo zinazotutafsiria kwamba hii ni ndoto ya kishaitani na hii ni ndoto ya bishara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ananipa maelekezo. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuota ndoto tu njema ni bishara ya kwamba ni moja ya katika sifa 45 miongoni mwa sifa za mitume alayhimussalam. Ndoto ya pili ndugu zangu, ambayo inaleta, unataka sasa nizungumzie ndoto zinazoleta utata katika jamii. Mojawapo ni ndoto mtu akiota anakula, hata kama akaota nje. Ndugu yangu Muislamu na wewe usiokuwa Muislamu ambaye umeisikia klipu hii, naomba nikueleze kwamba unapoota umekula sio kwamba umelishwa na wachawi, ila unapoota umekula, kama sio katika mida ile mibaya, ni mida ya alfajiri, inakuonyesha ndoto nzuri. Lakini kama utakuwa umekula nyama nzuri, nyama nzuri, nyama tamu yenye ladha, basi wewe unabashiriwa kwako utapata neema na kwako utapata mazuri, na hayo mazuri basi yasifikie yakakutoa katika mlango wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka huo kwako wewe utakuwa ni mwaka wa neema, na kama utapata neema kadhalika huo mwaka basi wakawa watu wanahitaji misaada mbalimbali, unatakiwa ujisaidie na wewe uidumishe ile neema yako kwa kutoa sadaka, uiwekee ulinzi ile neema unayoipata kwa kutoa sadaka. Usijiweke mbali na masala ya kutoa sadaka. Ukihitaji hoja kama hizo, basi inshallah, kutokana na muda, mimi tunaenda na muda kidogo kwa sababu ni mfinyu, basi napenda tu niseme ukihitaji hoja, dalili, vyote tutavipata insha Allahu, lakini nipende kwa hivyo niweze kueleweka kutokana na hiyo masala ya nyama. Lakini ukaota nyama inanuka, wewe ndugu yangu unakatazwa, ni kwamba umezidi sana kuteta. Wewe ukikaa unateta, basi kama unatenda matendo mema, kuteta kwako kunaweza kukasababisha ukazikosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achana na utesi. Wailul likulli humazatin lumaza, utapata maangamivu kwa sababu ya utesi wako. Kwa hiyo kuteta kwako kunaweza kukufanya usifikie malengo yako. Kwa mfano, ukajikuta wewe umefukuzwa kazi au umeharibikiwa mambo yako, mambo hayaendi. Ulikuwa ni mfanyabiashara, wafanyabiashara wakakukwepa. Ulikuwa ni mkandarasi, madili yakawa yanapita pembeni. Lakini wewe ulikuwa unasema uongo kwa wale mabwana, ukawa unalalamika, unamlilia Allah, unasali, unaomba ya Rabbi, aina almakhraji, matokeo yako wapi Mola wangu? Na kuomba nitoe katika dimbwi hili la matatizo, na kuomba nitoe katika mabalaa haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hukupa taarifa kwa kupitia ndoto. Kwa hiyo atakuonyesha kwamba umekula nyama, lakini nyama yenyewe ikawa inanuka. Usiseme wachawi walikulisha nyama inanuka, kwa sababu leo kuna baadhi ya watu tayari akishaota amekula nyama, iwe ni nyama nzuri, utamuona kakimbia kwa mganga, kakimbia kwa mtu ambaye ni tabibu, amekimbia kwa muombeaji ambao ni wachungaji. Lengo lake ni kwenda kulia na kumwambia, naomba uniombee, kuna sheitani ambaye ananiandama, kuna majini na wachawi leo wamenilisha nyama, wamenilisha vyakula vyao. Hapana, ndugu yangu unayesikiliza kauli hii, unayesikiliza mada yetu hii ya siku ya leo, hebu kaa utambue kwamba kuota kula nyama nzuri sio mbaya, na wala kuota kula nyama mbaya sio mbaya, lakini tizama umeiota katika muda gani. Ima lakini kama umeota kuanzia mida ya saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 6, saa 9, hii ni mida ambayo ni sheitani wanakuwa ni huru sana, watu wabaya wanakuwa ni huru sana, wachawi, mahasidi wanafanya kazi zao katika mida hiyo, basi hizo ndoto zinakuwa ni za kisheitani. Natumai kwa hapo kwa mtakuwa mmenielewa kutokana na ndoto ya chakula. Mtu atakayekula chakula kizuri nje ya hiyo mida, basi ujue ni bishara. Mungu anakwambia jirekebishe kauli zako, rekebisha mawasiliano yako, uongo wako wacha mara moja uongo huo, kwani uongo utakuharibia nyenendo zako, ikiwa kama wewe umetafuta mwelekeo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ndoto ya kwanza, ningependa sana kutafsiri. Lakini ndoto ya pili ni watu. Kuna baadhi ya mabinti au jamaa na marafiki ambao wakiwaota vikongwe wazee, ima anaweza akamuota bibi kikongwe kaingia katika nyumba yake, akamchekea, anamwangalia, na yeye katika fikra zake alihisi kwamba yule bibi ni mchawi. Basi maskini ya Mungu, kama kuna bibi pembezoni mwake na akawa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuotesha kwa kupitia bibi yule, atamchukia bibi huyo kuanzia siku hiyo. Na huenda akasema sasa, anaweza akamuota yule bibi kaingia akamchekea, kamfurahia, alafu yeye akaanza kumtukana yule bibi mkubwa, akawa anamwambia umefata nini wewe, umekuja kufanya nini wewe, hebu ondoka kwangu. Akampiga, akamdhalilisha. Basi hii ndoto ya sampuli hiyo, kama mtu ataota kaijiwa na kikongwe alafu akamtukana, akampiga, akaona kama vile ameenda kumwangia, ndugu yangu, utakuwa umekosea katika utafsiri wa ndoto.
Bi mkubwa, yani bibi kikongwe, unapomuota jamaa, ndugu zangu, ni dunia. Akija akiwa amejipamba sana, ana urembo kila sehemu, inayobashiri ya kwamba kuna hivi karibuni, katika ile mida ya kutafsiri ndoto inakubashiria kwamba hivi karibuni utapata fedha zitaingia na dunia yako itatengamaa, lakini dunia yako itakuja kwa halali na haramu. Ikiwa kama bibi yule hajavaa shungi, kavaa kaachia nywele wazi, kajitanda hajajitanda, lakini ni mtu mzuri, amekuja na kuchekea, basi utambue kwamba dunia yako ni nzuri, itakuijia, lakini itakuwa wewe katika kukipata hicho utakuwa inakuja kati ya halali na haramu. Kwa hiyo jitahidi mali za halali kuzitumia, za haramu kuziwacha, isikudanganye dunia yako, kwani kilicho chako Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia. Lakini ukamwota yule bibi kaingia kanuna, na wewe umemtukana, na wewe mdomo wako ukawa umemsemesha maneno machafu au ukampiga, tafsiri yake ni kwamba wewe ndio unaharibu maisha yako kulingana na mdomo wako na matendo yako. Madili mjini unayaharibu wewe mwenyewe. Usidhani kwamba kuna mtu kakuroga, usidhani kwamba kuna mtu kakufanyia husda, usidhani kwamba kuna mtu kakuonea kijicho ndiyo maana hayo yakakukuta. Hapana, mimi ni kwamba wewe mwenyewe ndio umesababisha kuharibikiwa kwa mambo yako kwa sababu ya mdomo wako na kwa sababu ya matendo yako. Lakini ukamwota bi mkubwa ameingia ndani kwako akawa kanuna tu, haja kuchekea, basi wewe una riski, lakini riski yako haijafunguliwa, hufati nyenendo kamili za kufanya Allah akupende, Allah akuonee huruma. Matendo yako yanakuwa ni ya kumuudhi Allah, na yule ambaye anatenda matendo ya kumuudhi Allah, Allah amehalalisha hasira zake. Kwa hiyo dili zako zinaweza zikaja zikawa zinaishia njiani, haziingii ndani, kwa sababu ya huenda ya familia yako ulionayo wewe na maisha unayoyaishi wewe na familia yako. Natumai kwa haya mawili, yako mengi sana ya kutafsiri. Kwa haya mawili napenda tu kwa leo niishie hapo, kwa watu wajue kwamba hakuna ubaya katika ndoto. Ndoto zinafundisha na ndoto zinarekebisha, lakini mkae mtambue tofauti ya ndoto na njozi, kwamba ndoto ni tukio maalumu analoliota mja wakati amelala, likawa lina mwanzo, katikati na mwisho, ni historia kamili. Lakini njozi huwa haina historia kamili. Na inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kukumbushana kunako ndoto, lakini pia kuna ndoto ya kufa ya maiti, mtu kumuota baba yake, mama yake labda amekufa, kuwaota marehemu makaburini na ndoto mbalimbali utakazoziota. Ndugu zangu, tusishtuke ukaota jeneza, Mungu akipenda, nadhani tutatoa tutakate na tutakumbushana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai na atuthibitishe. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.